La goalkeeping, klabu ya Yanga ina magolikipa vijana na miongoni mwao tunaona Abdultwalib Mshery, lakini pia magolikipa wa timu B ama kikosi B ama under 20 pia wako hapa. Nilikwambia mwanzo kwamba Metacha Mnata yupo safarini kuelekea nchini Ivory Coast na kikosi cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, lakini pia Djigui Diarra naye yupo safarini kuelekea nchini Ivory Coast na kikosi chake cha timu yake ya taifa ya Mali. Kwa hiyo Dar es Salaam mjini amebakia Abdultwalib Mshery na sehemu ya magolikipa wa kikosi B, na hivi ndivyo ambavyo unaweza kushuhudia namna ambavyo wanajifua kuelekea kwenye mchezo wao wa hapo siku ya kesho dhidi ya timu kutoka nchini Somalia. Unaona mambo yanafanyika. Ukisikia golikipa ujue shughuli haijawahi kuwa nyepesi. Tunaona anasimama muda mrefu kwenye uwanja, lakini kiukweli sio tukio rahisi. Nataka utazame kwa dakika zisizopungua 2 mpaka 3 namna ambavyo magolikipa wanajiandaa kuelekea kwenye mchezo, mazoezi yao na vitu vinafanana. Unaweza kumuona mwalimu wa magolikipa akiwa ameshika mpira wake na akipiga mipira mingi kuelekea kwenye goli la magolikipa wake. Unaweza kuona namna ambavyo Abdultwalib Mshery akiwa anaongoza mazoezi hayo. Ukisikia Aishi Manula, ukisikia Djigui Diarra, ukisikia sijui Ben Kakolanya, Metacha Mnata, kazi ndio huwaga ndio hiyo. Na wao pia makwapa yanalala hoi, mbavu, migongo inalala hoi, lakini ni katika hali tu ya kutafuta kilicho bora. Na hata za kazi hiyo. Mimi binafsi nimecheza mpira lakini sikuwahi kutamani kuwa golikipa kwa sababu ya hayo. Kwa sababu ya madhila yanayofanana na hayo. Unaona wanarushwa sana wakati mwingine, unaweza kusema da, kumbe kuwa golikipa sio kazi nyepesi kama ambavyo watu wengi tukikaa kwenye makochi yetu kwenye sebuleni tunaangalia kwenye TV tunaamini golikipa ni kitu chepesi sana. Hiyo unaweza kuona namna ambavyo golikipa mpaka anainama anashika magoti, maana ujue mchaka mchaka wake sio mdogo. Kesho Yanga tena. Lakini Mshery unamuona kwa mbali, huyu ni miongoni mwa golikipa ambao taifa letu lina matarajio makubwa na wao, future kubwa na wao. Tunaamini wakati kina Aishi Manula, labda kina Metacha Mnata, Beno Kakolanya akiwa anamaliza maliza zama zao, basi tutakuwa na vijana ambao watakuwa wameshakomaa kama kina Abdultwalib Mshery, unajua kina Boli na magolikipa wengine wengi tu ambao wanafanya vyema maeneo ambayo kwenye timu zetu hatujawa na mapungufu ya kupitiliza, basi ni kwenye eneo la magolikipa. Katika taifa letu magolikipa tunao wengi, sema tu wanakuwa wanakosa labda vitu vichache vya kiufundi vya kufanya kuwa bora sana. Hapa ni Amaan Complex na haya ni mazoezi ya klabu ya Yanga, lakini hapa unayoshuhudia kwa sasa ni mazoezi maalum kabisa magolikipa wa Yanga ambao wanafuliwa kweli na mwalimu ambaye anawapa maelekezo namna ya kufanya ukiwa kwenye wakati gani na nini cha kufanya. Haya unayoshuhudia yote ni kutokana na mkono wa Omar Kitemo. Omar Kitemo ndo anafanya unaiona hiyo picha unaiona hapo ikiwa bora kabisa, na yeye ndiye anafanya mambo yote ambayo anafanya wewe uendelee kufurahia kudurufu YouTube account ya Lokoma TV, lakini pia Instagram ya Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata vitu vizuri. Tazama mazoezi namna mwalimu anavyoelekeza. Kwa hiyo ikipigwa katikati ikawa imo, tunamlaumu kocha, na hapa kocha naye anatoa maelekezo ili mambo hayo yasije kujitokeza. Nataka leo ushuhudie mazoezi. Tunaoneshaga sana ufundi wa kina Pacome, ufundi wa kina Stephane Aziz Ki, lakini hatuwapagi nafasi kubwa kuonesha nini ambacho kinafanywa na magolikipa. Sasa tunakwenda kwenye mazoezi. Tazama, safi. Kafuta pale Mshery. Tazama, kachukua tena. Mwalimu alikuwa anataka hicho na hicho ndicho anachokifanya. Lakini anakaa golikipa mwenzake. Nini kinafanyika? Kafuta. Unaona? Imekwenda juu kwenye point amefika. Maana wakati mwingine sio tu daki, wakati mwingine ufike kwenye point wakati sahihi. Haya, golikipa mwingine naye anakwenda imo, kachelewa, amechelewa kuamka pia. Inabidi arudie. Mwalimu anaendelea kumpa maelekezo kwamba kuna kitu umechelewa. Miguu, anamwambia hatua za miguu. Hapo nimemuelewa. Miguu tap tap, umeona kwamba golikipa haruki tu, golikipa ana hatua za kuondoka. Haya ni mambo ambayo unayapata ukiwa na walimu wa daraja la kiwango hicho. Anataka arudie somo. Haya, tap. Amka. Anabidi aje kwenye pointi ya pili tena. Ndicho ambacho Mwalimu alitaka kwenye goalkeeper duniani ni timing, ni kuweza kuvizia muda, mimi natakiwa ni muda gani eneo gani na muda gani eneo gani. Sasa anarudi Abdultwalib Mshery sasa. Ambaye ni kwa hawa magolikipa yeye ndo mwenye experience kubwa zaidi kuliko wenzake. Anaambiwa aanzie upande wa kule uje upande wa huku, mara kwanza ulianzia upande huu kwenda upande wa kule. Huyu ni golikipa ambaye amepata kutumia klabu ya Mtibwa akiwa mdogo kabisa na akawa nahodha mdogo kabisa akiwa klabu ya Mtibwa. Lakini pia huyu amepata kucheza mpira, unaona amepata kucheza mpira pia mkoa wa Tanga. Kwa hiyo ni golikipa sio wa kubeza, ana kimo kizuri na umri mzuri. Nafikiri umepata dodoso kuona namna ambavyo kina Djigui Diarra, kina Ayub Lakred, kina Metacha Mnata, kina Beno Kakolanya na magolikipa wengine wanaofanya wakiwa kwenye vikosi vyao. Hii ni aye ehe aye hatari. Nani kaona anafuta hapa? Ndio kina Mpenja anaanza kupiga mbwembwe baada ya kuona magolikipa anakaa angani kwa kiwango kile. Haya sasa tena anamaliza mkachuchukua. Asante. Oye! Wakati ndo kapiga ziki, lazima usikie moto, mwana chuma kunyavu. Mimi ni Sige Fred na Omar Kitema.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni tupa kule.